Mama mmoja naye nipambana naye, yeye akiwa mapepo yamemfunga kizazi. Yamemfunga kizazi. Hawezi kizazi, akibeba mimba anatoa.
Inatoka.
Beba mimba anatoa. Tulipoomba mpaka sasa mimba haijawahi kutoka. Sasa hivi ni mjamzito, karibu anajifungua.
Okay.
Naona. Sasa yapo matukio mengi ambayo yamekuwa yakitendeka katika huduma ambazo nimekuwa nikizifanya za nyumba kwa nyumba, lakini pia hata mikutano. Mikutano ya Injili ninayoifanya, watu wengi wanafunguliwa. Naona. Lakini mara kwa mara kazi hizi zinafika sehemu zinasimama kwa sababu kama nilivyosema, changamoto za maisha.
Yeah.
Unapokumbana na changamoto za maisha, wakati mwingine inakubidi usimame, uanze kushughulikia maisha, ushughulikie familia ile waishi.
Yeah. Yeah.
Basi kwa kuibia ibia mara moja mara moja ndio natokea kwenda kufanya hizo huduma. Naona kwenda kufanya huduma. Lakini kwa sasa ndio nimejitoa moja kwa moja kabisa kufanya hiyo kazi ya kwenda kuhubiri Injili maeneo mbalimbali.
Okay.
Na hasa nimejikita sana kwenye vijiji ambavyo vimesahaulika, wengi hawaviangalii. Kwa hiyo nafanya huduma katika hayo maeneo ili kuwafungua watu na kuwaweka huru.
Okay.
Na huko ninapokwenda zaidi sana napambana na uchawi, napambana na uganga. Hapa nimepambana na uchawi sana.
Hapa.
Hapa mpaka sasa hivi niko napambana. Wameshindwa, na hii sasa imekuwa ni kila nikitoka familia yangu inavamiwa.
Kila ukitoka.
Imefika kama safari tatu sasa. Nikitoka napiga simu, bwana, leo tulikuwa tumevamiwa. Ilikuwa ni hali ya kufa. Wakati mwingine unarudi unakuta watoto wagonjwa hatari. Unaanza huduma maombezi. Kwa nini? Uchawi. Umeteka eneo hili, mambo yao yanapoharibika hawataki. Kama kule nilikoanzia huduma na hapa ni hivyo hivyo. Hawataki mambo yao ya afya, kwa hiyo wameinuka kushindana na mimi. Kwa hiyo kila ninapoenda ninakumbana na uganga, uchawi, ushirikina unawatesa watu. Unawatesa watu, hawana uhuru.
Sawa sawa.
Umeharibu maisha ya watu, ushirikina. Lakini unapofika ukahubiri wakamwamini Yesu, wale watu wanafunguliwa. Yaani ifike sehemu tu tuone huruma. Kuna mahali fulani nienda kuhubiri, ndugu mwandishi, nikaita watoto wadogo kuombea. Wengi. Watoto wengi waliangushwa na pepo. Pepo wao wanatoka wapi? Wa kuanzia miaka 10 kwenda mpaka 12. Ametoa wapi mapepo huyo mtoto? Kwa hiyo kuna watu wamevamiwa na nguvu za giza. Tabia zao zimebadilika, wengine ni watoto. Unamwona mtoto au mtoto ana tabia mbaya, kumbe kavamiwa na nguvu za giza. Sasa anakuwa katika tabia hiyo, anakuwa mtu mwingine tu asiyeeleweka kabisa, anafanya mambo ya ajabu. Pengine anakuwa mvutaji wa madawa kulevya au anakuwa mchawi, kumbe alimevamiwa tangu mtoto. Nilisikitika sana. Hawa watoto wana dhambi gani? Hawa watoto wana kosa gani mbele za Mungu mpaka wanakuwa kwenye hali hii? Unaona? Kwa hiyo kuna umuhimu sana mkubwa tu wa kufanya ile kazi. Lakini nafika sehemu nashindwa. Na hii sio kwa ajili yangu tu. Sio mimi tu. Kuna wachungaji wengi Bwana amewaita, amewatuma kufanya kazi ya kuokoa watu, kuwatoa kwenye uganga na uchawi na ushirikina. Naona?
Okay, okay.
Lakini wanashindwa kufanya huduma hizo. Kwa nini? Kwa sababu ya uhitaji.
Mahitaji.
Mahitaji. Wanashindwa kuhimili. Mimi nimevumilia mpaka nimekula hii mizizi, nakwambia lengo kubwa nifanye kazi na nilifanikiwa.
Yeah.
Kuna wengine hawawezi kuvumilia kwenye hali hiyo kwa sababu ni maumivu. Ni maumivu, mtoto anakuwa na majonzi tu. Hana furaha yote ya maisha.
Yeah.
Mimi hapa naposema watoto wangu hawajawahi kushuhudia furaha ya maisha kabisa. Kwa sababu ya huduma hii ya kwenda kwenda, unakuwepo hapa leo, kesho unatoka. Unaenda, kila unapoenda unaenda kuanza moja. Kwa sababu ukuti kanisa unaenda kuanzisha. Sehemu niliyokuta kanisa mimi ni hapa tu. Lakini sehemu zingine zote nilikuwa naenda kuanzisha. Kwa hiyo unapoanzisha unatafuta watu, unakuwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo inabidi wahudumie kiroho na kimwili. Wengine wanakuja ni maskini, wahudumie.
Okay.
Kwa hiyo unajikuta familia yako inaathirika. Familia yangu haijawahi kushuhudia raha kabisa.
Imeshuhudia tu maumivu na mateso, namshukuru Mungu hata wamezoea. Wameshatambua huduma yangu ni hiyo, wala hawaumii sana. Wanasema tu baba, tunakuombea. Siku moja tutatoka kwenye hatua hii. Kwa hiyo niseme tu kwamba wapo watumishi wengi ambao Mungu amewaita. Na hawa ni sababu kubwa la maendeleo na mafanikio makubwa katika maeneo makubwa ya nchi hii, lakini hata nchi zingine. Jukumu la amani liko mikononi mwa Mungu. Lakini Mungu ametoa hii mikononi mwa watumishi wa Mungu. Sasa pengine naongea hayo na mtumishi anaishi maeneo yako, anashindwa kufanya huduma na ana maisha magumu, na wewe una maisha mazuri. Hebu msaidie aendelee kufanya huduma, utafunguliwa na kijiji chako kitakuwa na amani. Yote mabaya yanayotawala hicho kijiji yataisha.
Yeah.
Ujambazi unaisha. Si kitu kingine. Serikali haiwezi kuondoa vitu vibaya kama hivi ambavyo vinatesa watu. Mimi niliteseka katika mambo hayo pamoja na familia yetu.
Yeah. Yeah.
Hatukupata raha, hatukupata amani. Nilipokutana na Yesu, nimekuwa msaada mkubwa hata familia kupata raha, hata mimi mwenyewe kufunguliwa. Kwa hiyo ninaposema hivi, wapo wengine wanateseka, ni wahanga. Wengine wanatamani hata kujiua, wanywe sumu, hata wajinyonge.
Yeah.
Kwa nini? Wamesumbuliwa sana nguvu za giza, wamerogwa sana. Au wengine wako kwenye tabia mbaya hizo, ni wahanga, ni wachawi, ni waganga, lakini wamechoka, hawataki kuendelea na mambo hayo. Pengine anaona angalau ajiue. Mimi niseme tu kwamba usijiue. Yesu yupo kwa ajili yako, atakuokoa, usije ukajinyonga. Mwamini Yesu. Na kama wewe una kazi hiyo na unafukuzia hiyo, sio kazi. Ni kwenda kuhatarisha tu maisha, sio kazi nzuri kabisa. Kwa hiyo kwa sehemu mwandishi ni kwamba mahali ambapo neno la Mungu limefika kwa usahihi, uchawi umekufa, uganga umekufa, ushirikina umekufa. Na ndio maana watu wengi wanaokoka waliokuwa wanafanya hayo mambo sio kwa hivi hivi, kwa sababu injili imefika kule, imefika injili.
Imefika.
Sasa bila kufika injili, nguvu za giza zitashamili, uchawi utashamili, uganga utashamili, ushirikina utashamili. Sasa amani iko wapi?
Hakuna amani, hakuna maendeleo.
Hakuna maendeleo yote, hakuna maendeleo.
Yeah.
Kwa hiyo ninapotoa ushuhuda huu, maono yangu ni kufikia ulimwengu, na ndivyo Mungu alivyonituma kufikisha injili katika ulimwengu.
Okay. Amina.
Nikiwa nasoma Arusha, Mungu akaniambia injili ni amani ya dunia.
Okay.
Ni amani ya dunia. Mahali ambapo injili inafika kuna amani, kuna furaha. Tunasoma katika maandiko, Filipo alipofika nchi ya Samaria, walikuwa chini ya uchawi wa Simoni, akimhubiri Kristo, nao wakaamini, ile nchi ilipata raha.
Okay.
Kwa hiyo injili inaleta raha. Mimi nilipata raha nilipokoka kutoka kwenye mambo hayo. Mpaka leo nina raha kubwa. Unaona, lakini Bwana amenituma na kuna watumishi wengine amewatuma. Nahitaji support yako, lakini wasapoti watumishi wa Mungu katika maeneo yako na maeneo mengine pia. Hao ndio amani yako, hao ndio amani ya nchi yetu ya Tanzania, hao ndio amani ya dunia. Lakini wanaweza kukosa kuwa amani kwa sababu ya uhitaji mkubwa wanaokumbana nao. Labda na kuniuliza mwandishi.
Mimi tu labda nikukumbushe tu tena. Kwa sababu wakati wa kuangalia hizi video kama hizi, mwingine anaweza kama amefika kwenye kipande hiki lakini hajaangalia vipande vilivyopita. Makiwa inatokea hiyo pia. Mwingine ukuta anaanzia katikati, japo ni mara chache. Kwanza kama amefika hapa, umezungumza kitu hiki na kimemgusa, akahitaji afanye jambo lolote kwako, sababu utaje tena namba.
Sawa sawa. Namba yangu ya simu ni 0627 56 83 88. Narudia tena namba ya hoteli hiyo 0627 56 83 88.
Ndio.
Lakini namba ya Voda ni 0756 40 26 51. Narudia tena 0756 40 26 51.
Sawa, na mimi nitaja namba yangu pia, na namba yangu naitaja kwa mfano uko hapa Tanzania, uko nje, sehemu yote ambayo huna namba yangu. Ni vizuri pia kama una chochote tukawa tunazungumza, una mawazo, una idea, lakini pia kama kuna mtu unamfahamu ana shuhuda hapo ulipo, huko uliko, mtaani kwako, nyumbani kwako, kama kuna mtu ana shuhuda, ana simulizi, ana story, ana vitu fulani ambavyo mimi mtu ambaye yupo huko kwako siwezi kujua, siwezi kuwa na taarifa naye mpaka niambiwe. Kwa mfano hata mchungaji hapa sikuwa na namba yake, sikuwa na namna ambayo pengine naweza nikafahamiana naye, isipokuwa kuna mtu ambaye kama wewe yuko hapo anatazama hicho kipindi kwa sababu anamjua na ana namba yangu, basi akafanya namna ya kuniunganisha naye. Sasa wewe pia una hilo jukumu hapo hapo ulipo. Kuna watu unajua kunakoishi, kuna watu unawafahamu, wana shuhuda, wana vitu mbalimbali ambavyo unajua tukiwaleta hapa wakija kuzungumza vitu fulani vitawasaidia watu, na katika baraka ambazo zitapatikana, basi wewe pia ambaye ulitumika kama connection ya mimi kukutana naye, basi nawe utakuwa una kitu chako kwa Mungu pia. Kwa hiyo namba yangu ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Iko WhatsApp pia. Tuendelee mtumishi.
Ndio. Ninapofikia hapa, nilipenda kutoa wito kwa msikilizaji anayenisikiliza
Ndio.
kwamba umekumbana na shida yote, pengine ni mgonjwa. Nimekuwa nikifanya huduma za maombezi hata kwa njia ya simu pia.
Okay.
Sina simu ya kubwa, lakini nimekuwa nikishirikisha watu naombea kwa njia ya simu na Mungu anawaponya.
Okay. Okay.
Kuna kijana mmoja yuko Mwanza anaitwa Nikolaus. Huyu amepatwa tatizo toka mwaka 2015 la kuchanganyikiwa. Anapochanganyikiwa anaharibu vitu. Alikuwa ametoka chuo cha misitu hii, sio anahitaji, ili akaajiriwe, na aliajiriwa ya mali asili, na aliajiriwa kule Musoma, lakini kakamatwa na hilo tatizo, kaharibu vitu vya kwake vyote mpaka katupa na kile kibali chake, cheti chake akatupa, akapoteza, mpaka sasa hivi amepoteza. Kwa hiyo anapochanganyikiwa hivyo mpaka ampeleke hospitali akadungwe sindano, akanadungwa sindano. Lakini kutokana na ule ugonjwa alikuwa na tatizo la kutokusinzia pia. Hawezi kusinzia usiku kucha, anakuwa ameutazama tu hivi, naona hawezi kusinzia. Lakini pia kupoteza furaha kabisa, hana furaha, na kula kwake ni kwa shida. Wengine anasinzia, kanaweza kupita kwa usingizi kidogo, lakini kakishako na kuona vitu vya ajabu, vitu tu vya ajabu ajabu sana sana tu. Sasa nikiwa katika huduma zangu za mkutano, nikakutana na waimbaji, nao walikuwa wamealikwa kwenye ule mkutano, ndio wahudumu waimbaji, na mimi ndio mhudumu. Walipoziona kazi inafanyika pale na mafundisho niliyotoa, wale watu wakapeleka taarifa kwa mke wake. Yeye anaishi wilaya Chato, sehemu moja inaitwa Bongela, Ganza huko ndio nyumbani kwao. Peleka taarifa kwa mke wake, mke wake akanitafuta kwa simu. Alipotafuta kwa simu tukazungumza, mume wake akampa namba zangu. Yule kijana akiwa kule kule Mwanza kaeleza sehemu ambazo amezunguka nyingi toka mwaka 2015 kitafuta msaada, ameombewa lakini hakuna msaada wote. Nikazungumza naye, nikagundua pungufu uliko, nikawa nimemsaidia kiimani, akanielewa, tukaanza maombi. Yule kijana amefunguliwa.
Okay.
Yule kijana amefunguliwa.
Sasa hivi anasinzia kama kawaida, ana furaha, anakula, hata lile tatizo alipo tena.
Okay.
Unaona? Lakini si huyo tu. Wengi nimekuwa nikiwaombea wenye matatizo mbalimbali kwa njia ya simu na Yesu anawafungua. Lakini pia nimekuwa nikitoa ushauri tu. Nikitoa ushauri wa neno au wa kindoa pia. Ushauri kwenye ndoa, wakati mwingine unapotokea shida, nimekuwa nikisuluhisha migogoro kwenye ndoa na ndoa zinapatana kabisa, zinakuwa na amani. Shauri mbalimbali na maombezi hata kimaisha. Naombea watu wengi kuhusiana na kazi zao zimekwama, ninawaombea kazi zao zinakwamuliwa na wanaendelea vizuri. Nimekuwa nikifanya hivyo. Kwa hiyo hata wewe unayenisikiliza hapo, pengine una mambo mengi yalishakusonga. Umeenda kwa waganga hujasaidiwa, au pengine umeenda kuombewa. Umeenda kwa kuombewa hata pengine na watumishi wakubwa ambao wanafahamika nchini Tanzania au nje ya nchi, lakini hujapata msaada. Usikate tamaa. Usikate tamaa, ipo sehemu ambayo inahitaji ushauri. Unaweza ukatafuta tu kwa namba hiyo ninayoitaja hapo, namba nilizotaja, tukaweza ukanieleza shida yako. Kama inahusu ushauri tutashauriana, kama inahusu maombezi tutafanya maombezi, na kama ni kazi fulani unahitaji, kazi yako imeyumba, tutafanya maombi. Naona hii haijalishi umeokoka haujaokoka. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini pia kama upo, nimekuwa nikihusika sana na semina na mikutano. Naona kama upo unahitaji huduma ya kufundisha, wewe ni mchungaji, unahitaji semina kwenye kanisa lako, pengine hata uwezo. Mimi siangalii sana maandalizi kwamba umejiandaa nini ndipo nije au nipe kitu gani. Hapana, mimi naangalia kuwafikia wale watu, kutimiza kusudi la wito wangu ambao Mungu ameweka ndani yangu kwa ajili ya kuwafikia watu na kuwafundisha, kuweka huru. Kwa hiyo wewe unaweza ukanitafuta tu kwa hiyo namba, mimi nipo tayari. Lakini tu nizungumze, mara nyingi unaweza ukanitafuta labda niwe ni sipatikani kama kwa wakati wa mchana. Kwa wakati wa mchana unaweza ukanitafuta sipatikani kwa sababu pengine nakuwa kwenye huduma. Nakuwa kwenye huduma, unaweza ukaandika SMS, kama shida nitaikuta SMS. Nitakapoikuta nitakujibu. Nitakujibu na nitakutafuta, tutazungumza. Lakini pia kama ni kwa usiku nafanya hizi huduma, mwisho saa 5, mwisho saa 5 usiku, ili nipate kupumzika.
Ya, saa 5.
Nipate kupumzika kwa ajili ya kuendelea na huduma tena hapo kesho.
Okay.
Labda kama imetokea dharura. Mtu ameugua ghafla, wakati huo yuko vibaya.
Yeah.
Hata jana nimefanya maombezi ya mtoto fulani yuko kule Geita. Fanya maombezi, nimemwombea. Sasa pengine imetokea dharura, ameugua. Waweza kunitafuta usiku, hata muda wote wa usiku, hata iwe saa 8 saa ngapi, tukafanya maombi. Lengo kubwa ni kuokoa roho ya yule mtu isije ikaangamia. Naona hizo huduma nimekuwa nikifanya. Kwa hiyo na wewe kama utahitaji, niko tayari, tutafanya huduma kwa njia hiyo.
Sawa.
Amen.
Pia nafikiri sasa inabidi huo utaratibu, kwa sababu kwa mfano kwa watu ambao wako nje ya Afrika, katika mataifa mengine huko, wako wengi ambao wanaishi huko.
Ndio.
Sasa miongoni mwao wanaweza wakakupigia. Sasa kuna baadhi ya mataifa tunapishana majira. Unaona sisi huku sasa hivi si kumekucha, lakini kule kwao ndo inaweza ikawa ndo naingia usiku.
Sawa. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo huku kunaweza ikawa kuko usiku, lakini kule kukawa kuko mchana.
Naelewa. Kule ni mchana.
Umeona? Sasa kwa sababu iko hivyo, kwa hiyo itabidi uvumilie kwa watu ambao watakupigia mida kama hiyo. Lakini hao wawe wa nje sana, lakini wewe wa ndani piga muda ambao nimesema, otherwise labda huko kuna emergency kubwa kama ambavyo alisema yeye, ulivyosema hapo.
Ndio.
Yeah. Kwa
Nipende tu ninapofika hapa, ushuhuda wangu unafika mwisho.
okay.
Labda tu kitu cha kufanya ni kushukuru wewe msikilizaji
Ndio.
unayenisikiliza na kunitazama. Ushuhuda huu niliotoa ni wa kweli, Sio wa kubumba, wa kweli ambao umetokea katika maisha yangu kabla ya kuokoka. Hayo niliyoeleza yaliyopata yanipata yakapata familia yetu kateseka, lakini pia maisha baada ya kuokoka nimeishi maisha gani? Zilikuwepo tu sababu nyingi za mimi nirudi nyuma nimwache Yesu kutokana na yale ninayopitia baada ya kuokoka.
Okay. Yeah.
Sasa huu shuhuda ni wa kweli, pengine naona ya kutana. Hataki kumwacha Yesu. Hataki kumwacha Yesu, natakiwa kuvumilia na kumngoja yeye. Yeye atatenda. Hayo mapito niliyopitia kabla sijaokoka ni kweli, lakini pia mapito niliyopitia kwenye utumishi ni ya kweli yote, wala sio ya uongo, na bado kingali nikiendelea na safari na wito nilioeleza, nilio nao, msukumo nilio nao kwa ajili ya kutumikia Mungu, kuwasaidia watu ni wa kweli, sio geresha. Kulingana na mapito niliyopitia hapo katikati, nilikuwa na sababu tu ya kwenda kwa mtu yeyote au Freemason tafuta msaada kule ili nifanye huduma zangu, au nikaenda tu kwa watumishi wapo wengine wanavuma, lakini mambo yao yako kona kona. Ningeenda kujiunganisha na wale na ningepata kibali kwa sababu huo upeo nao.
Yeah.
Naona? Lakini kwa sababu ya kutaka kutembea na Mungu sikufanya kitu kama hicho. Naona? Sikufanya kitu kama hicho, ilibidi nimsubiri Mungu. Sasa kama namsubiri Mungu, leo naanza kukutana na watu maarufu kama hawa. Leo naona naanza kunisikiliza hapo na kuniona, lakini ni matunda ya uvumilivu. Ni matunda ya kumngoja Mungu. Na wewe mngoje Mungu. Lakini pia kama hujaokoka, bado mimi ushauri wangu uko pale pale.
Okay.
Kama hujamwamini Yesu na unateseka, mwamini Yesu. Kuna andiko kwenye Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Upendo unaozungumzwa hapa wa Yesu sio wa kawaida, ni wa ajabu kabisa, ambao hakuna binadamu yeyote alionao. Ni Yesu peke yake au Mungu peke yake ndiye aliye na upendo huo. Kwa nini? Kwa sababu upendo wake umejikita kwa wahalifu. Kwamba kwa sababu ya ujambazi huu anakupenda. Anakupenda ukiwa mchawi hivyo, anakupenda ukiwa mganga, anakupenda ukiwa mzinzi. Unaona? Anakupenda ukiwa unateswa na mizimu yako hiyo. Yaani wewe ukiwa mbaya, yeye ndo anakupenda. Unaona? Japokuwa anawapenda watu wote wa hali zote, lakini kusudi kubwa la upendo wake ni kwa wenye hatia, kwa wenye matatizo, ambayo mwandishi ni ngumu sana kumpenda mtu anayekuchukulia mke wako.
Ni ngumu sana. Vita kubwa.
Inawezekana
Hatuna uvumilivu wa hivyo binadamu.
haupo. Mpende mtu anayekuchukulia mke wako au mume wako, ni jambo gumu sana. Umpende mtu aliyekuulia mke wako au mtoto wako au mzazi.
Haiwezekani.
Umpende jambazi aliyekufilisi, ulikuwa umeshapiga hatua ya kibiashara, lakini kaja kapora mali zako, kachukua kila kitu. Na pengine unamfahamu, utampendaje?
Huwezi kumpenda.
Lakini sasa yeye anasema anapenda watu wa namna hiyo. Ni tofauti na upendo. Sisi kama tutakuwa tunapenda, na kama kuna watu wanakupenda ni kwa sababu na kitu fulani labda unamsaidia, ndio maana anakupenda, au ni kwa sababu kuna kitu fulani anahitaji kwako, anategemea utamsaidia, ndio maana anakupenda. Au anakupenda tu kwa sababu wewe ni mzima, upo hapo, ndio maana anakupenda. Nimeona wanandoa nyingi wengi wakati wanachumbiana anasema nakupenda, nakupenda, lakini mwisho wa siku unakuta wamefanyana uhalifu wa ajabu mpaka wametengana. Lakini hapo alitana malaika sijui nani, walibusiana sana, ninakupenda, akapeana vizawadi vingi sana, lakini mwisho wa siku hakuna upendo. Upendo wa Yesu ni upendo wa ajabu, na katika upendo wake ni mvumilivu sana, ni mvumilivu sana. Kwa niseme naona nitazama na kunisikiliza kwamba kama uko kwenye shida, uko kwenye tabu, umehangaika, Yesu anakupenda. Usijikatie tamaa, mwamini Yesu, anakujua. Ndio maana isikia sauti hii, Tafuta tu watumishi wa Mungu popote walipo, atakusaidia. Kwenye eneo lako atakusaidia. Au unaweza ukanitafuta kwa simu, mchungaji nisaidie, nitakusaidia. Kuliko uangamie wakati msaada upo wa bure, hauhitaji hela yako, hauhitaji gharama yote, ni bure.
Yeah.
Yeye atakusaidia bure kabisa.
Yeah.
Utakachofuata ni shukrani yako unatoa kwa sababu amekutendea, lakini ni bure, hauhitaji gharama yote.
Yeah.
Huo ndio wito wangu kwa mtu yeyote ambaye bado anahangaika na kuteseka na amekata tamaa, sijui ni ndoa iko na shida, sijui ameolewa na achika, hajui ni kwa nini anaolewa na kataliwa. Kuna shida tu fulani kwenye mwili, Yesu ataimaliza. Ni shida yote ile, Yesu ataimaliza. Ninamtangaza na kumweka dhahiri, ni mganga wa kweli, ni daktari wa kweli, ni tabibu wa kweli. Ukimwamini atakuweka sawa. Kayaweka sawa maisha yangu mimi, sikuwa na matumaini mimi. Kwanza nilikuwa mtu ajabu, ungeniona kipindi hicho usingenitamani. Nilikuwa mtu ajabu ajabu tu, ambaye sikutegemea niheshimiwe na mimi. Sikutegemea na mimi nizungumze na watu wa ulimwengu kama hivi. Nilikuwa mtu ajabu ajabu. Lakini baada ya kukutana na Yesu, amenifanya kuwa mtu wa ajabu. Amenifanya kuwa mtu wa upendo, mtu mwenye huruma. Maisha yangu yamebadilika. Kwa hiyo natamka hata wewe msikilizaji wangu unanitazama na kunisikiliza, nakupenda. Kwa hali yoyote ulionao nakupenda. Na Yesu amenituma kukusaidia pale, kukutoa mahali ulipo ili ufike sehemu fulani. Kwa hiyo nipende kushukuru wewe msikilizaji uliyenitazama na kunisikiliza na utakayeendelea kunitazama pia. Ninapenda kushukuru nikisema Mungu akubariki. Fuatilia ushuhuda huu. Ushuhuda huu ni wa kweli sana, na ukifuatilia mpaka mwisho utabadilisha maisha yako. Utatoka uliko na utaingia mahali pazuri. Hata mimi nisikia shuhuda za watu wakati nahubiriwa, nikaokoka, nikawa katika hali hii. Kwa hiyo na wewe msikilizaji wangu na mtazamaji unayenitazama na kunisikiliza saa hii, au utakayeendelea kunisikiliza, pengine ni mhanga wa hayo, na kueleza ni kwamba bado hujachelewa. Endelea kusikiliza ushuhuda kwa makini, utakusaidia na kujenga. Pengine ni jibu la mahitaji yako.
Yeah, mimi niongeze kitu kidogo.
Ndio.
Usisubiri mpaka matatizo yakukute ndo umfuate Mungu. Unajua wengi wa siku hizi ni mpaka wanapopatwa na matatizo ndio ambako wanakimbilia katika Mungu.
Ndio.
Kaanza kuumwa, hana ajira, anatafuta hiki, anatafuta mchumba, anaumwa, amerogwa, amejikuta ana tabia mbaya ambayo hakuwahi kuwa nayo, amejikuta amekuwa mzinzi, amekuwa mlevi, amekuwa na addiction fulani.
Ndio.
Sasa vitu hivi nyuma yake pia vina msukumo. Kuna vitu ambavyo vinawafuata watu lakini bila wao kujua. Lakini vema ukasogea kwa Mungu mapema kuliko kusubiri wakati ambako umepatwa na matatizo.
Ndio.
Kwa sababu mpaka tatizo limekupata, ukisubiri likupate maanake litavunja mambo mengi sana kwako. Mpaka umefikia tu umeligundua, maanake limeamua kutoka nje.
Ndio.
Kama lilikuwa ndani, maanake limeharibu afya yako. Kama ni uchumi, kama ni nini, limeshakata sana. Kwa hiyo ni vyema tu watu wakawa karibu sana na Mungu. Nafikiri ni kitu kizuri, na hii ni kwa watu wote wa imani zote. Na hata wasio na imani sasa inabidi waanze kuwa na imani. Kwa sababu ni kitu kizuri na ni kitu muhimu pia. Sasa tumalizie tu, utaje tena namba zako.
Namba yangu ya simu ya Halotel ni 0627 56 83 88. Narudia 0627 56 83 88. Namba ya Voda 0756 40 26 51. Narudia 0756 40 26 51.
Mimi namba yangu ni 06 72 92 30 92. 06 72 92 30 92.